Ndio umevaaje hivyo? Hapo sawa.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, karibu sana ndani ya Talk Show. Leo ni episodi ya kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2024. Nikwambie tu kwamba leo utapata kufahamu mambo mengi juu ya kilimo. Wakulima wa mikoa ya Singida pamoja na Dodoma watanufaika sana na hii ambacho naenda kukwambia siku hii ya leo ndani ya Talk Show. Mimi naitwa Amini Nyaungo, karibu sana na moja kwa moja ndani ya Talk Show na watambulisha kwenu mabibi na mabwana, ndugu zangu kutoka BizTech watakuja kuzungumza na watajitambulisha wenyewe kwamba hao ni kina nani na wamekuja hapa kwenye talk show ya Chamber Talkshow wanafuata nini. Basi mimi nisiwe mzungumzaji, kwa kwanza tu tuanze kujitambulisha. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa George James Olwak. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, sisi tumetoka kampuni ya Biztech. Mimi ni project manager, nikimaanisha meneja wa mradi kutoka katika hiyo kampuni. Kwa sasa tunakuja Singida na Dodoma. Tunao mradi mpya kabisa unaoitwa Kilimo Bora. Tutawaelezea utawanufaisha vipi wakulima wa mikoa hii miwili, Singida na Dodoma. Lakini pia hatutaishia Singida na Dodoma peke yake, tutaelekea mikoa mingine baada ya kuonesha mafanikio ndani ya mikoa ya Singida na Dodoma.
Kwa jina naitwa Shakila Mushi, mimi ni field officer kutokea kampuni ya Biztech. Nitakuwa hapa mkoa wa Singida kuhakikisha project iliyoanzishwa inaenda vizuri.
Ni Shakira Mushi kama ambavyo mwenyewe ajitambulisha. Bado tunaye ndugu yetu hapa.
Kwa majina mimi naitwa Frank Malulu, ni afisa kutoka Biztech Limited. Kama meneja alivyosema, nitakuwepo hapa Singida kwa ajili ya kuhakikisha utekelezaji wa mradi na malengo yake yanatimiwa katika mkoa wa Singida.
Mara baada ya yote hayo kuweza kusikia, basi Chamber Talkshow ama talk show yetu lazima iwe ya utani, tufurahi, lakini pia ndani yake tupate madini. Nisiwe mzungumzaji kwa sababu tunao wanaozungumza. Talk show unaifahamu wewe? Kama unaifahamu basi tuanze moja kwa moja ndugu yangu George. Lile la mwisho lile kama Mnigeria fulani hivi. Ni kweli au?
Yeah.
Kuna ukweli wake kidogo.
Yeah, kuna ukweli fulani lakini sio ukweli sana kwa sababu mimi ni Mtanzania. Yeah, mimi ni Mtanzania mzalendo kabisa, nimezaliwa Tanzania. Lakini tuliambiwa kwamba originally mababu na mababu huko walitokea huko mbali huko, kwa hiyo yes, tushakuwa Tanzania, tunaishi Tanzania na ndio kwetu.
Sawa, sisi ni Watanzania. Hiyo nimejaribu tu kumchekecha. Sisi ni watu wa Chamber. BizTech ni nini?
Biztech ni kampuni ya Kitanzania iliyoanzishwa na Tanzania, lakini ni kampuni ambayo imeanzishwa kwa lengo la kubuni mifumo mbalimbali ya kidigitali katika industry ya kilimo pamoja na industry ya fedha, tunasema agri-finance. Kwa hiyo sisi tunabuni mifumo, tunawapelekea watumiaji ambao tunawaita end users. Kwa mfano kama sasa hivi tumebuni mfumo unaoitwa Kilimo Bora, ambao huu mfumo unafika kwa wakulima wa chini kabisa, wakulima wadogo wadogo ambao wanafikiwa kwa huduma mbalimbali. Kwa hiyo Biztech imekuwa ikibuni hiyo mifumo, na hata tunavyoongea na wewe tunafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika mfumo wa mbolea za ruzuku. Kwa hiyo ile mifumo ambayo wakulima wanatumia kuagiza na kupokea mbolea ya ruzuku imebuniwa na kampuni yetu ya Biztech. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio Biztech, imelenga kwenye ubunifu na inabuni mifumo, ina wataalamu ambao wamesomea masuala ya ICT na masuala ya teknoloji kwa ujumla, ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kidigitali.
Yanaenda kidigitali. Maswali bado tunayo mengi hapo, katupa tu tunasema ile kinyaturu introduction. Katupa introduction na kama ambavyo umeweza kumsikia. Lakini tumesema hii ni talk show. Talk show lazima tushiriki wote. Na hapa sasa nahama, dada utakuwa katikati kama ulivyokuwa katikati. Tunaenda kwa ndugu yangu Frank. Wewe Frank bwana, utahakikishaje sasa hii kampuni inakaa vizuri kwa hii miradi ambayo mnaenda kuitekeleza?
Ni kushukuru sana. Kwanza ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania Wanaelewa nini Biztech inafanya, na moja ya jukumu langu nalolifanya kama tulivyokuwepo leo kwenye Chamber Talk Show, kwa maana ya kwamba kuwaeleza Watanzania, wana Singida na wana Dodoma kokote wanakotuangalia kwamba Biztech inafanya nini, lakini pia kwenye mradi tunaofanya sasa hivi tumeanza kama jana tulivyokuwa wote tulikuwa tuna ufunguzi wa inaitwa the Inception Workshop ambayo ilikuwa inawaeleza baadhi ya maafisa kwenye wilaya kadhaa ambao tunatekeleza mradi wetu huu wajue ni nini tunafanya, faida za mradi wetu, kwa maana kwamba tunachotaka ni kuangalia wakulima wanaongeza uzalishaji kwenye mazao yao, hasa hasa alizeti na mtama. Kwa hiyo Biztech imetengeneza huu mfumo na sisi ndio jukumu letu la kuwaambia Watanzania sasa waendelee kutumia, kwa maana ya kwamba sasa hivi kilimo sio wazee wanatakiwa wafanye hicho, hata vijana ambao wanaona wako smart wanaweza wakapendeza, lakini kwa kutumia simu zao za mkononi, iwe kitochi au smartphone kama hii, wanaweza wakatumia kupata ushauri wa ugani kupitia simu zao. Kwa hiyo hilo tunalihakikisha linafanyika.
Hilo wanalihakikisha linafanyika kwa uzuri, lakini tutarudi kwake ndugu yangu hapa George pia atuelezee sasa wale wenye vitochi na hao watapataje huo mfumo na namna ambavyo inavyokwenda. Sasa Shakira, wewe kazi yako ni kubwa kweli, pengine kuwaweza kuwalinda hata hawa ndugu zako ambao umekuja nao. Hebu tuambie miundombinu yako imekaaje?
Imezoeleka miaka iliyopita mpaka sasa hivi kwamba mtu anafanya kilimo kwa njia za zamani au kwa uzoefu. Amezoea kwamba ikifika mwezi fulani napanda alizeti, ikifika mwezi fulani napanda mahindi. Lakini kwa kupitia hii system tunayoileta sasa hivi, wakulima watapata ushauri kwamba kwa mvua zinazokuja au kwa hali ya udongo iliyopo sehemu unayoishi, ni vizuri zaidi ukipanda zao fulani kwa sababu utapata mazao mengi, magonjwa ni machache, au kwa zao ulilopanda unatakiwa utumie mbegu fulani ambazo ziko sahihi kutumia kutokana na hali ya udongo na hali ya hewa ya eneo ulilopo, ama aina ya mbolea unayotakiwa utumie kutokana na hali yako ya udongo au hali ya hewa ni aina fulani. Kwa hiyo wananchi na wakulima kwa ujumla wakitumia system ambayo Biztech tumeileta sasa hivi watapata faida nyingi sana kuongeza tija katika kilimo na kuinua hali yao ya kiuchumi.
Muda unaenda na nikwambie tu kwamba zimesalia dakika chache. Bado tunaye ndugu yangu George, Shakira, lakini pia na Mr. Frank, wao wanatoka Biztech, wamezungumza hapo. Lakini bado George, Frank kagusia pale juu ya huu mfumo utakavyofanya kazi, kwa maana ya kwenye simu zile za simu janja, lakini pia kwenye vitochi. Hebu tuambie na wewe sasa inafanyaje kazi huo mfumo?
Sawa. Sisi tumetengeneza mifumo mbalimbali ambayo naweza nikaelezea kwa kuwaonesha watazamaji wetu waweze kuona. Cha kwanza tuna hii kitu inaitwa Kilimo Bora Application. Hii Kilimo Bora Application inatumiwa na mkulima, lakini pia inatumiwa na mshauri, namaanisha mtaalamu wa kilimo, ambao sisi Biztech tunaye mtaalamu wa kilimo, lakini pia tutakuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na maafisa kilimo kutoka wilayani, lakini pia maafisa ugani kule chini, nikimaanisha vijijini na kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo hawa watu wote watakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mfumo. Akiingia kwenye mfumo anaweza akauliza swali kwamba kwa mfano kama alivyosema mwenzangu Shakira kwamba anaingia shambani anakuta labda wadudu ambao hawaelewi. Ana uwezo wa kupiga picha au kuchukua video na kuposti kwenye mfumo, yule mtaalam ataona kwamba akiona atashauriwa kwamba huyo mdudu unatakiwa utumie dawa fulani kumdhibiti. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, huyu mkulima pia anaweza akatumia simu za kawaida ambayo tunasema USSD. Sasa USSD ni namba ambazo mkulima anabonyeza, hiyo namba inakuja orodha ya huduma. Anabonyeza tena orodha anayotaka, inakuja tena kitu kingine, hivyo hivyo mpaka atakapofika kwenye ushauri. Atapata ushauri na mkulima atashauriwa kwamba katika tatizo lako au kwenye changamoto ambayo umekutana nayo inatakiwa ufanye 1, 2, 3 kuboresha hiyo hali ya shamba lako.
Muda wenyewe umeshakwenda mwanachemba, si unaona huko dakika zimeyoma kweli kweli kwa muda wetu wa talk show.
Unaelekea kuisha. Kabla ya neno la mwisho, labda kuna kitu chochote umekisahau hujakizungumza, watu wanahitaji kukifahamu, basi kizungumze hapo kabla sijatoa nafasi ya neno la mwisho kwa ndugu zangu. Afu kuna kitu cha mwisho hapa nataka niwape. Huwa talk show zetu huwa tunafanya namna hii. Kuna jambo la mwisho hilo, lakini kabla ya jambo la mwisho kuna kitu ambacho hujakizungumza hapa.
Nafikiri tumejaribu kuelezea kila kitu kinachohusu mradi, lakini ambacho nafikiri pia ni muhimu mkulima kuelewa ni kwamba sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na watu mbalimbali. Kama nilivyosema awali, ule ushauri ambao tutakuwa tukitoa kwa mkulima sio sisi peke yetu, lakini pia tutakuwa tukishirikiana na maafisa kutoka serikalini. Kama jana tulivyokuwa na kikao nao maafisa wa kilimo katika ngazi za halmashauri na katika ngazi ya mkoa, lakini pia tulikuwa na kikao na wafanyabiashara wa mambo ya kilimo, lakini pia tulikuwa na kikao na wakulima wenyewe, wameelewa, wameona tunachoenda kufanya. Of course wale walikuwa ni viongozi wa wakulima, kwa hiyo tuna imani kwamba wenyewe wamepeleka ujumbe kwa wale wakulima. Tutakapofika kule sasa kwa wakulima, tayari watakuwa angalau wameshapata kitu kwamba kweli kuna kampuni inakuja inaitwa Biztech na wanakuja na mradi unaitwa Kilimo Bora. Sasa shukrani zangu tu ziweze kuwaendea hao wote ambao wanatupa support, tukianza na GSMA ambao wamekubali wazo la mradi na wakaweka pesa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika serikali yake tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo. Tunamshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye pia tumekuwa naye karibu sana katika kuhakikisha kwamba yale masuala ya coordination ya uratibu wa mradi wetu yanaenda bila kizuizi chochote. Lakini tumekuwa na partners mbalimbali ambao tukifanya nao kazi, na kwa sasa tupo karibu sana na watu wa Farm Africa ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda wa mrefu kidogo. Tulikuwa nao katika mradi wao unaitwa Vijana Kilimo Biashara. Kwa hiyo shukrani ni nyingi, tunashirikiana na watu wengi, lakini mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha kwamba tunamfikia yule mkulima.
Na mtazamaji wa Chamber Talkshow, huyo ambaye ametoka kuzungumza sasa hivi ni George James. Yeye ndio meneja wa kampuni hii. Kama alivyosema hapo awali, hii ni kampuni. Sasa yeye ndio meneja na akaweza kuzungumza uzuri kabisa. Ndio tunaenda kutamatisha namna hiyo, na hapa sasa tukawape nafasi ndugu yangu Frank, lakini pia dada yangu Shakira. Kusema Shakira, mimi pata mtoto lazima nimuite Shakira. Jina zuri kweli kweli. Lakini yeye mwenyewe pia atakuja kumalizia neno la mwisho. Mara baada ya hapo kuna jambo moja nataka niwafanyie hapa tuone. Na yule atakayepatia sasa ndio atakuwa mtangazaji na ndio atakayefunga kipindi. Frank, neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho, ujumbe tumesema, Biztech imeleta kilimo bora, maana yake kubadilisha maisha ya kila Mtanzania kupitia teknolojia. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano wa wana Dodoma, wana Singida katika kufanikisha hilo. Na katika kufanikisha hilo maana yake tunataka wawe na utayari wa mabadiliko haya, kwamba maisha yamebadilika duniani, na kwa maana ya kilimo sasa tusichukulie kilimo kama ni adhabu. Kilimo kinaweza kikafanyika kidigitali na maisha yakaendelea. Kwa hiyo nawaomba tu watu wote tushirikiane kwenye hilo. Asante sana.
Kwanza tunashukuru kwa nafasi uliotupa kuja kwenye talk show yako. Huu ni ujumbe mzuri kwa Watanzania, especially wale wanaofanya kilimo, kwa sababu at the end of the day tunataka tunyanyue, tuwainue, wajiinue kiuchumi, tuongeze na pato la taifa. Kama tunavyojua Tanzania, pato contribution kubwa kwenye pato la taifa ni kwa kupitia kilimo. Kwa sasa pale mkulima atakapowezeshwa kwa kuonyeshwa njia sahihi za kufanya kilimo chake, yeye anaweza kujiinua yeye kiuchumi na kuongeza pato letu la taifa. Kwa hiyo tunaomba sana tutakapokwenda huko field watupokee. Waswahili tunasema siku hizi wafungue moyo, wafungue moyo watupokee, wapokee teknolojia mpya kwa sababu ndo dunia inapoenda sasa hivi, kwamba tunaanza kwenda kidijitali. Kwa wakubali kwamba wakiona hichi kitu kinawafaa, kitawasaidia, watupokee vizuri.
Sawa, mimi nimefurahi kweli kweli. Nitakuja kumuuliza dada pale amefurahishwa na hiki, lakini najua atakuwa amefurahishwa. Sasa tunamalizia na jambo letu, mpo watatu hapa. Huyu ambaye atakayokota hicho kilichopo ndani, atakayekota hicho kilichopo ndani ndio atakayekuwa mtangazaji na hatimaye atakuja kufunga kipindi.
Kipindi chetu cha Chamber Talk Show. Kwa mimi niseme sina la ziada, lakini mtangazaji mpya kutokea hapa hapa atakuja kufunga kwenye kipindi, lakini kabla hajafunga ataniambia alichokiokota ni kitu gani humo. Najua aliokota ni nani. Aliokota najua ni nani, aliokota na sawa. Sasa tafadhali aliokota kikaratasi chenye maandishi aniambie.
Ya, asante.
Waulize hao. Ila mwisho nakuuliza na wewe sasa. Lakini kufunga unafunga wewe.
Ndugu mtazamaji wa Chamber Talk Show, mimi sasa ndo mtangazaji wako mahiri kabisa, kwa jina naitwa George James Olwak. Tunafunga kwa kuwauliza washiriki wetu kwamba je, Frank unapenda timu gani?
Mi mnyama.
Shakira?
Mnyama.
Asante. Nimesikitika sana kwa sababu hawa wanyama wawili jana wamenirarua sana. Mimi ni shabiki ndakindaki sana wa timu ya Azam FC. Naipenda, iko moyoni, iko damuni. Kwa hiyo jana nimeraruliwa na hawa wanyama wawili. Mtazamaji, tunakushukuru kwa wakati wako, tunakushukuru kwa wasaa huu. Hatuna la ziada kutoka Chamber Talk Show. Tukutakie wakati mwema. Asante sana.